Rais tunampongeza kwa sababu haya aliyoyafanya ni kati ya malengo ya Mheshimiwa Rais, ni kati ya malengo ya mkoa wa Dodoma ya kutaka wageni wengi wa kila hadhi wapate mahali kwa kufikia kutokana na shughuli nyingi ambazo zinaenda sasa kufanyika katika mkoa wetu wa Dodoma, ikiwemo vikao mbalimbali vya kimataifa. Tumeona sasa uwanja wa ndege unaisha, utaleta wageni toka nje ya nchi kuja moja kwa moja Dodoma. Tuna mabalozi wanakuja kila wakati hapa Dodoma. Kuna viongozi wakubwa kwa kweli wa nchi mbalimbali na ndani ya nchi ya Tanzania ambao wamekuwa wakitamani wapate mahali penye hadhi kisasa ya kufikia. Sasa hivi tunasema wamepata mahali pao.
Okay. La, unaenda kuwa balozi sasa wa LC Lexus kwa mara ya kwanza. Ungependa nini kumwahidi mkurugenzi kupitia kile ambacho pia leo umekishuhudia?
Mimi namwahidi tu kama mkoa ambavyo umekuwa ukihamasisha wawekezaji kuwekeza vitu vya namna hii, tutaendelea kuhakikisha shughuli nyingi zinafanyika Dodoma ambazo zitaleta watu wa kila aina ambao yeye ajue kuwa watu wale wakija ana uhakika wa kupata wageni wa kutumia huduma zake hapa.
Sawa, unawaahidi nini wakazi wa Dodoma?
Wakazi wa Dodoma niwaambie, Dodoma kwa kweli ni fahari ya Watanzania. Mambo makubwa yameshafanywa na serikali, tumeona treni ya mwendo kasi, tumeona sijui Ikulu imejengwa, rais yuko hapa hapa, tumeona makao makuu ya mahakama, mji wa serikali, lakini sasa hivi tunaona maendelezo sasa ya bandari kavu inaenda kujengwa hapa, uwanja wa mpira wa kisasa, Nane Nane ya kimataifa. Haya mambo wasifikiri tu yapo kwa bahati mbaya, yapo kwa ajili ya kunufaisha wananchi wa Dodoma, wafanye biashara. Watu wote watakuwa katika hizo sehemu watahitaji huduma kama hizi za kulala, za kula na huduma nyingine. Kwa hiyo Dodoma ni kati ya mikoa ambayo inakuwa kwa kasi sana kiuchumi na kimaendeleo.
Sawa.
Wao wajiandae kwa ajili ya kutumia fursa zilizopo ili wapate uchumi wao.
Sawa, lingine.
Kama ambavyo tumeona kijana wetu leo LC Luxury Apartment ameshajiandaa, yuko tayari kutumia fursa ambazo zimewekwa na Mheshimiwa Rais.